Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdillah alqaimi bihuquqillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja katika hadithi zake zilizopokewa anasema ad-dinu akhlaqun faman zadaka fil khuluqi zadaka fid din. Hakika majmaa kama haya ni majamii mazuri, ni majmaa yenye matunda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyafananisha majalisi kama haya na viwanja vya peponi. Aliposema idha marartum bi riyadil jannati, maana yake nini? Peponi kuna matunda ya kila aina, na katika vikao hivi vinapatikana matunda tofauti yenye utamu tofauti. Qur'ani yenyewe inavyosoma inasoma kwa utamu tofauti, kila mtu anakuja na ladha yake. Kasida zinakuja na ladha zake, mbali kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anakuwa na testi tofauti. Na watu idha marartum bi riyadhil jannati farta'u, hapo ndo mupate mufakamie, kuleni, chumeni hapo, neemekeni, mjineemeshe katika riyadhul janna. Kila ma riyadhul janna, akasema hilaqu dhikri. Hakuna dhikri, hakuna kitu tumekifanya hapa ambacho kiko nje ya dhikri. Vyote tulivyofanya ni dhikri. Dhikri ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Kasida tumemwomba Mwenyezi Mungu, tumemsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani yenyewe ndio dhikri yenyewe. Kwa hiyo zote zilizofanywa hapa ni dhikri. Hiki ni kiwanja katika viwanja vya peponi. Na katika kukusanyikana pamoja na testi hizo ni kupeana, kufahamishana, kuongozana. Sheikh Muhammad ametuambia maneno makubwa, mimi narudi pale pale kwamba dini wa akhlaq. Tumesema aqrabukum ilayya yawma alqiyamati manzilatan ahasinukum akhlaqan. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akhlaqi ametuonyesha kwa matendo. Mwenyezi Mungu ametuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yeye ametuonyesha akhlaq kwa matendo yake baada ya kusifiwa na Mwenyezi Mungu kuambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Yeye akatuambia dini yote ni akhlaq. Dini yote ni akhlaq, ni tabia njema. Faman zadaka fil akhlaqi zadaka fid din. Anayekuzidi katika tabia, aliyekuwa na tabia nzuri basi amekuzidi katika dini. Ina maana yeye anachukua thawabu nyingi zaidi, anakuwa ni karibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kauli mbiu yetu imetuambia jali ibada kuwa karibu na Mungu. Kujali ibada na kuwa na karibu na Mungu ni kujipamba na tabia njema. Ukijipamba na tabia njema utazijali ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukijipamba na sidq, tabia yote njema, ukisema sidq, ukawa mkweli, huwezi kufanya maasia. Kwa sababu ukifanya maasia itabidi useme urongo ufiche. Lakini ukasema almu'min la yakdhibu almu'min, umeshamaliza kila kitu. Tabia moja tu, muamala. Na hapa tunasema kwamba miamala, kuna muamala, miamala ni mitatu. Muamala wako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muamala wako wewe na jamii yako, binadamu wenzio, muamala wako wewe na mazingira.
Miamala wako na binadamu unagawanyika baina ya muslimina, baina ya wasiokuwa Waislamu, wote wanataka kufanyiwa wema, lakini panakuwa na miamala tofauti. Kuna hukuki nyingi, kuna haqul jari, kuna haqul akhi, kuna akhul ala, haki ya baba, haki ya mama, haki ya mke, haki ya yani zote zile miamala baina yako wewe na binadamu. Hii ndiyo inakukamilishia dini. Ukiwa na akhlaq njema, basi dini yako imekamilika. Ukimwona mtu akhlaqi zake hazifanani fanani na Uislamu au hazifanani fanani na maelekezo tulioelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huyu ni mtu ambaye anatakiwa apewe elimu, aelezwe. Na ndio faida ya vikao kama hivi, ni kuelezana kwamba jameni, tutengenezeni tabia zetu, tufahamishane hapa kwamba tabia, Mtume anasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakuna jingine, kama kwamba hakuna mambo mengine yote, innama imefuta kila kitu. Innama imefanyaje? Kwa hiyo dini yote nini? Akhlaq. Innama bu'ithtu, nimetumilizwa khisisan makhsus kwa ajili ya kuja kufanya nini? Kukamilisha makarim al-akhlaq. Tukizungumza makarim al-akhlaq ni mpaka asubuhi. Dini imeshuka katika jazira ambayo kulikuwa na kila aina ya ufisadi na ujua wewe ulikuwepo pale Maka. Na sio Maka, jazira nzima iliyozunguka pale palikuwa na ubovu mwingi sana. Binadamu anapimwa kwa uwezo wake, hela yake. Bada dinu ghariban, yanarudi tena sasa. Bada dinu ghariban wasayaudu. Mtu alikuwa anapimwa kwamba ana uwezo gani. Mtu anaangaliwa shupavu ni mtu mwenye watoto wa kiume. Ukiwa na watoto wa kike ilikuwa yani ni mtu ambaye alikuwa anawekwa pembeni kabisa. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Hii ndo hali ya jazira, ilikuwa ni kama namna hiyo. Mtu akiambia mke wako amejifungua mtoto wa kike, basi anakimbia na kijiwe, anapotea mitaani, hataki kuonekana na marafiki zake, aibu kubwa imemkuta. Haya ndo mazingira yalikuwepo katika Jaziratul Arab. Mwanamke alikuwa anatumiwa kama sila, ananunuliwa na anauzwa. Palikuwa na mambo ambayo hata tunashindwa kuyazungumza, aibu kubwa. Mwanamke alikuwa hana thamani kabisa. Watu ni mapombe, khumuri, kila aina ya fuska unaojua ulikuwepo katika Jaziratul Arab. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ad-dinu khuluqun faman zadaka fil khulqi fil akhlaqi zadaka fid din. Na innama bu'ithtu, kaondosha taratibu kila kitu, akampa thamani yake mwanamke. Tuambia innama nisau shaqaiqur rijal, akatuambia aljannatu tahta aqdamil, akatuambia khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum, akatuambia rifqan bil qawarir. Akatufundisha heshima, kumheshimu mama na kumpa thamani na kumheshimu na cheo zaidi kuliko hata baba. Mama akikuita katika swala, vunja swala, msikilize, lakini sio baba. Wakikuita mama na baba, wanasemaje Mtume? Ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma.
Mara tatu. Alipodharauliwa mwanamke ndo aliwazaki na Abu Jahli, watu waliokuwa na maadui. Lakini mwanamke alipoheshimiwa akawekwa katika hali ambayo ya kujielewa na kuthaminiwa, ndo tukawazaa wanazuoni kina Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin jaili ile ya wanazuoni ya kwanza. Ukimpa kila mtu haki yake na ukamwamia na miamala mizuri, na kila mtu akasimama katika lile aliyopangiwa na sheria, basi tutarudi katika majdi. Leo hali ya wenzetu maadui ya Uislamu, malengo yao makubwa ni kumvuruga mwanamke. Mujtama unasimamishwa na mwanamke. Mujtama unasimamishwa, ndiye muhimili mkubwa. Mwanamume ni qawwam, arrijalu qawwamuna ala nisai, ni wa kuwasimamia katika masuliyati yao, lakini ni haki yake ya kumsomesha mwanamke aje alee mtoto katika maadili ya Kiislamu ili tuweze kupata jail inayojitambua. Malezi ni ya mama, si ya baba. Maadui wanamlenga kumtoa mwanamke katika hali yake anayotakiwa, kumwehusha awehuke, tutoke tupigane vikumbo pamoja kwenda kutafuta riski, tutafute haki sawa. Uislamu ushawapa kila mtu haki sawa. Pale ulipowekwa wewe ndio usawa wako. Hatuwezi kusema haki sawa kamwambia mwanamke wewe ndio kabebe gunia la kilo 100 pale sokoni, analiweza? Kuna mambo sisi hatuyawezi na kuna mambo wao hawayawezi. Uislamu umekuja ni kwa ajili ya maslahi ya binadamu. Pale alipo yale aliyokuchorea, aliyokuambia uyafanye, haki zako ni zipi kwa mkeo, ndio majukumu yako. Na haki za mwanamke kwa mume wake ndio kumkamilisha mume. Hizi zinamkamilisha huyu na huyu zinamkamilisha yule. Mwanamke amwambia amtii mume wake, na mume amwambia rifqan bil qawarir, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Lakini yule ameambia amtii. Sasa kama hajasoma kujua haki yake ya kumtii mume, akiingia kwenye ndoa anafikiria namna gani ambayo nitamshika kichwa chake nimpeleke katika mawazo yangu. Ndio inavyoendelea. Tunashindana kutafuta power, nani aongoze familia. Kwa hiyo hata hivyo mwanamume kama hajasoma na yeye akaongoza kwa namna ambazo dini haijamuelekeza muongoze, anaharibu. Yote kwa yote ni turudi tusome. Tuzisome akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusome miamala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila eneo, yanayohusu familia, yanayohusu siasa, yanayohusu maadili, yanayohusu miamala, yanayohusu vita, yanayohusu amani, zote msome Bwana Mtume Muhammad kama unataka jibu ya masuala yako, kwa sababu yeye huwa nuru yahdi alhairina dhiyauhu. Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi anasema Mtume Muhammad ni nur yahdi alhairina dhiyauhu, vile miangaza mwanga wa nuru yake unawaongoza kila aliyetoshea, hajui afanye nini. Umekwama sehemu, umekwama hujui ufanye nini utoke katika hali ambayo imekukwaza. Rudi msome Mtume Muhammad katika hali ile iliyokukwaza. Bwana Mtume anaiongelea vipi hiyo hali, utatoka. Huwa nuru yahdi alhairina dhiyauhu, miangaza yake, ilmu yake na hadi yake ni miongozo kwa kila aliyetoshea. Wa fil hashri, kesho kiyama, baada ya kufufuliwa, dhullul mursalina liwauhu, kivuli cha mursalin Ni bendera yake Bwana Mtume Muhammad. Sio sisi tu, mursalin wenyewe kivuli chao siku ya Kiyama anaenda kuitafuta bendera ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad ndiye majibu ya kila tatizo ambalo linalotukuta. Ni sisi tutake kumsikiliza na kumsoma na kumwelewa na kumfuata. Tukishindwa kufanya hivyo tutafeli katika kila kitu, sababu risala, ujumbe umepitia kwake kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambao ni ujumbe wa maslahi ya kila binadamu, uwe utakavyokuwa, katika hali yoyote ulivyo. Mwenyezi Mungu anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha chochote. Kama kukizungumza yeye mtume amekizungumza, kama hajakizungumza mtume wanazuoni wamechambua. Kwa hiyo kila kinachokukwaza rudi mwangalie Bwana Mtume Muhammad amesema nini katika hili ambalo linalonikwaza mimi. Ni dhiki, ni balaa, amemwambia rudi ukaswali, shika ibada. Man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan, jikague mwenyewe, fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Hata kama uko sawa, inna Allaha idha ahabba 'abdan ibtalahum. Ni mambo yako namna hiyo. Yani ukirudi ukiangalia ufanye nini, muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka kukusikia labda sauti yako. Inuka usiku, ongeza ibada, usifanye maasi, usifanye hiki na hiki na hiki, utapata miongozo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, atujalie kuwa ni funguo za khairi, atujalie kuwa ni funguo za shari, atupe fi dunya hasana, atupe fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillah. Mungu atupe taufiki ya kuyachukua na kuyafanyia kazi inshallah.
Amin.
Baada ya hapo kiongozi wetu ipigwe kaswida au tumpe moja kwa moja Sheikh Kisisi. Ndio sawa eh? Haya haya.
Naam. Changamke hapo.